Katika maisha yako kuna mambo ambayo kama utayazingatia basi yatasababisha uwezo wako uzidi kuongezeka. Kumbuka kuwa unapokuwa na uwezo mkubwa unakuwa na uwezo wa kufanya mambo makubwa, lakini pia unapokuwa na uwezo mdogo unakuwa unaweza kufanya mambo madogo. Kwa hiyo ukitaka kufanya mambo makubwa ukiwa na uwezo mdogo hautaweza kuyafanya hayo mambo. Siku ya leo nataka tujifunze kuhusu mambo yanayosababisha uwezo wako uongezeke. Jambo la kwanza ni kusoma vitabu vyenye maana. Kumbuka kuwa katika maisha yetu ambayo tunaishi kuna vitabu vingi sana, lakini sio kila kitabu unapaswa kujifunza na sio kila kitabu unapaswa kukifuatilia katika maisha yako. Kwa hiyo kuna vitabu vingine kama utajifunza basi utajua mambo ambayo yatashindwa kukusaidia katika maisha yako. Kumbuka kuwa kila kitabu kipo kwa ajili ya kusudi fulani ama kipo kwa ajili ya lengo fulani. Kwa hiyo kuna vitabu vingine ambavyo vina malengo mazuri na vina nia nzuri ili kukuwezesha wewe utoke hatua moja kuelekea hatua nyingine. Lakini pia kuna vitabu ambavyo nyuma yake vina malengo mabaya ama vina makusudi mabaya. Kwa hiyo kadiri unavyozidi kuvifuata basi vinaweza kusababisha kukuletea hatari katika maisha yako ama vikasababisha ushindwe kusogea mbele. Jambo la pili ni kusikiliza mafundisho yenye maana. Kumbuka kuwa katika maisha yetu ambayo tunaishi kuna mafundisho mengi sana ambayo tunajifunza. Na kuna watu wengine wamejikuta wanaangukia mahali pabaya, wanapata mambo mabaya, wanapata shida kubwa katika maisha yao. Ni kwa sababu tu walisikiliza mafundisho yasiyokuwa sahihi. Wakati mwingine unaweza kuwa upo wewe na rafiki yako, rafiki yako akakupa ushauri, lakini ule ushauri ukawa ni mzuri kwa kusaidia kwenye maisha yako. Lakini pia kuna ushauri mwingine ukapewa ni mbaya ambao ukasababisha hatari kubwa katika maisha yako. Kwa hiyo katika maisha yako una uhitaji mkubwa sana wa kusikiliza mafundisho ambayo ni mazuri na kuyafanyia kazi. Jambo la tatu ni kutafakari mambo ya maana. Kumbuka kuwa kwenye maisha yako kuna mambo mengi sana na unaweza kuanza kutafakari, lakini pia kuna mambo ambayo kama utatafakari basi yanaweza kukuletea madhara makubwa sana kwenye maisha yako. Kwa hiyo kitu ambacho unakihitaji kila inapoitwa leo ama kila wakati unahitajika kutafakari mambo ya maana. Kwa hiyo mambo yasiyokuwa na maana usiyatafakari, kwa sababu unapokuwa unatafakari mambo yasiyokuwa na maana basi yanaweza kukuletea athari kubwa sana kwenye maisha yako, kwa sababu kadiri unavyozidi kutafakari ndivyo ambavyo unazidi kukichambua kile kitu na ndivyo ambavyo unazidi kupata nguvu ya kwenda kufanyia lile jambo ama kufanyia kile kitu ambacho unakitafakari. Niseme kuwa asante sana kwa kutazama video hii na Mwenyezi Mungu akubariki.